Klabu ya Yanga imeweza kumsimamisha kazi kocha mkuu wa klabu hiyo Luc Eymael ambaye ameweza kuwa ni gumzo sana siku mbili tatu hizi mara baada ya klipu yake kuweza kutambaa akibeza sana wananchi wa taifa la Tanzania kwa kuwaita ni manyani na vitu vingine kama hivyo. Mambo ni mengi ambayo yanasikika katika klipu hiyo, lakini mara baada ya hayo yote kutokea, uongozi wa Yanga umeamua kufanya maamuzi magumu kidogo kwa kumtimua kazi kocha huyo na kumrejesha kwao haraka iwezekanavyo. Basi kabla ya kukuletea kile ambacho Yanga imekiamua ambapo wenyewe wametoa taarifa kwa umma, basi pia Haji Sunday Manara siku ya jana aliweza kuposti pia na clip ile akatoa neno lake, lakini pia mara baada ya maamuzi ya klabu ya Yanga pia Haji Sunday Manara na yeye ameweza kuja na kauli yake, na yote kwa yote hayo utayasikia kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV na mimi Rehema Khamis kutokea ndani ya Dream Online TV. Siku ya jana Haji Sunday Manara aliweza kuposti klipu hiyo and then akaandika ujumbe mzito, lakini pia akaomba TFF waweze kuchukua maamuzi, lakini kabla ya maamuzi ya TFF kuchukuliwa, Yanga wenyewe wameamua kufanya ya kwao. Na mnukuu kile ambacho aliweza kukiandika Haji Sunday Manara mara baada ya kuposti klipu hiyo ikimwonyesha kocha huyo basi akitoa maneno ya kashfa sana. Aliandika hivi: huyu mzungu hafai kuendelea kufanya kazi Tanzania. Kama Yanga kwa ujinga wao watashindwa kumfukuza na TFF ikashindwa kuchukua hatua, serikali imfukuze nchini. Hawezi kuwafananisha mashabiki wao na nyani au mbwa. Kama Watanzania ndugu zetu ni nyani, nini kilimleta Tanzania? Angebaki kwao walipo washabiki binadamu. Ningekuwa minister wa Home Affair asubuhi tu ningeshanyang'anya vibali vyote vya kuishi na kufanya kazi hapa. Hana heshima na hastahili kuendelea kufanya kazi katika taifa hili linalojali utu na hadhi ya binadamu bila ubaguzi. Kisha akatagi Tanzania Football na TPLB Board. Haji Sunday Manara. Hiyo ilikuwa ni kauli yake ya siku ya jana, lakini mara baada ya siku hii hapa ya leo basi Yanga wenyewe wamefanya maamuzi na wametoa taarifa kwa umma, ambapo nitaenda kukusomea taarifa hiyo kwa umma imesema nini. Mimi nitanukuu kile ambacho kimeweza kuandikwa. Kimeandikwa hivi: taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Yanga umesikitishwa na kauli zisizo za kiungwana na za ubaguzi zilizotolewa na kocha Luc Eymael na kusambaa katika mitandao ya kijamii pamoja na vyombo mbalimbali vya habari. Kutokana na kauli hizo zisizo za kiungwana na kiuana michezo, uongozi wa klabu ya Yanga umeamua kumfukuza kazi kocha Luc Eymael kuanzia leo tarehe 27 Julai 2020 na kuhakikisha anaondoka nchini haraka iwezekanavyo. Uongozi unaomba radhi kwa viongozi wa nchi, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, wanachama wapenzi na mashabiki wa Yanga pamoja na wananchi kwa ujumla kutokana na kauli za kuudhi na kudhalilisha zilizotolewa na kocha Luc Eymael. Klabu ya Yanga inathamini na kuamini katika misingi ya nidhamu na utu na inapigana na aina yoyote ya ubaguzi. Imetolewa na wakili Simon Patrick, kaimu katibu mkuu, tarehe 27 mwezi wa 7 2020. Hicho ndicho kitu ambacho kimetokea siku hii hapa ya leo. Yanga wameamua kufanya maamuzi magumu, maamuzi ya kishujaa, maamuzi ya kiungwana, na wanakuambia daima mbele nyuma mwiko. Wadau mbalimbali hususan wa Yanga wametoa maoni yao kwa kile ambacho kimetokea kwa Yanga kumtimua kocha wao. Huyu hapa anasema, anaitwa Mwinyi, anasema kwamba ukweli unauma, ukitaka kuchukiwa ongea ukweli. Huyu hapa anasema asante wanautopolo, toka nimewafahamu leo mmefanya jambo la maana sana. Mimi kama mwananguvu moja kwa mara ya kwanza na waunga mkono katika hili. Huyu hapa anasema eti kawaita nyani hata kama ni kweli yeye inamuhusu. Lakini mwingine huyu hapa anasema mimi nilimuona mapema tu kipindi kile analalamika eti amebaguliwa. Mimi ni shabiki wa mnyama ila yule jamaa alikuwa hawafai kabisa, aende tu. Huyu hapa anasema quick action and response to any kind of indiscipline. Let this coach know that we are equal in the same despite our races.
Ametema ung'eng'e kidogo. Huyu hapa anasema Chiba anazingua. Mwingine huyu hapa anasema akacheze na manyani wenzake kule Bruce Lee. Lakini mwingine huyu hapa anasema excellent Yanga, kashifa mbaya sana. Huyu hapa anasema mwana kulitafuta, wacha nikusaidie kumalizia mwana kulipata. Huyu hapa anasema good job, akasalimie kwao. Mwingine huyu hapa anasema safi sana, hayo ndiyo maamuzi ya timu kikubwa sasa. Lakini huyu hapa anasema kwamba good for the club. Lakini huyu hapa anasema tunataka maamuzi hayo kwa Morrison. Huyu hapa anasema safi sana, akawape salamu Bongo, hawataki utani na FIFA wamfungie kwenye soka kufundisha. Safi sana, mambo yaendelee kama kasi kwa kasi mno. Well done. Safi sana klabu yangu, hayo ndio maamuzi yenye mashiko daima, mbele nyuma mwiko. Great hapa mmefanya ukweli kabisa, lakini bora atoke. Watu ni wengi wametiririka. Basi mara baada ya Yanga kuchukua maamuzi hayo, Haji Sunday Manara ameweza kuposti taarifa hiyo na yeye kwa umma, and then akaandika ujumbe wake ambayo ni kauli yake. Mimi nitaenda kunukuu kile ambacho amekisema Haji Sunday Manara. Ameandika hivi: hongereni Yanga Sport Club kwa kuchukua hatua sahihi na kwa wakati. Hamkubaguliwa peke yenu, ni Watanzania wote. Kampuni yangu ya H&M iliyopo South Africa ilibidi iombe radhi kwa tangazo la kibiashara lililoonyesha viashiria vya kiubaguzi. Vipi tumwache muhuni huyo mpiga disco? Katika hili mmepatia washindi wa pili wa ligi kuu. Shida yenu ni uwanjani tu. Hicho ndicho kitu ambacho amekiandika Haji Sunday Manara, lakini pia wadau mbalimbali na wenyewe wamekuja katika posti ya Haji Sunday Manara na kuweza na wenyewe kutoa yao ya moyoni. Anaitwa Fredi anasema eti washindi wa pili. Haji unadharau kinyama chali yangu. Heshimu brandi bora kabisa Tanzania, The Young Africans, mabingwa wa kihistoria nchi hii. Lakini huyu hapa anasema kwamba asa, kwani uongo, kwani Yondani anafanana na nani? Tuwe tu na wa kweli. Huyu hapa anasema Nyani FC. Mwingine anasema kwamba eti washindi wa pili hivi wanashiriki klabu bingwa. Mwingine huyu hapa anasema jamani, wangemwacha tu. Mwingine huyu hapa anasema walichokana hawa. Mwingine huyu hapa anasema naona umesindikizwa na dongo, umesindikiza na dongo. Lakini mwingine huyo anasema wamefanya uamuzi wa busara sana. Huyu anasema Haji embo angalia huko kama kombe letu lipo kwanza, maana shangilia yao jana inatutia mashaka, wasije wakawa wameliiba kwa utopozi. Mwingine huyo anasema utopolo kwa Morrison awathubutu. Mwingine huyo anasema kwamba na atafuta mkono wa Zahera atakayeuona, kuna $2 hapa mfuko wa shati. Huyo hapa anasema nimegundua kwa nini Morrison hana nidhamu, maana kocha aliyemleta naye hana nidhamu. Mwingine huyo hapa anasema kwenye maisha yanahitajika maamuzi magumu kufikia malengo. Huyo hapa anasema wananchi wenye hasira kali wa Jangwani mnakwama wapi? Huyu DJ alistahili apigwe na mambata kabisa. Mwingine huyo hapa anasema wajumbe sio watu wazuri, hata wewe Haji inaonekana ni mjumbe wa Yanga wewe, Steve Nyerere akuchunguze. Mwingine huyu hapa anasema wamekula ya mbuzi wameota mapembe. Huyu hapa anasema nchi hii ina heshima kubwa kuliko yeye, aende haraka. Mwingine anasema kweli walistahili kushika nafasi ya pili. Mwingine huyu hapa anasema kwamba wangemwacha kwanza. Huyu hapa anasema uto kama uto 100%. Huyu hapa anasema ila tuseme ukweli tu, Yanga ilikuwa inatafuta sababu tu na wameipata, wapumbavu. Mwingine huyu hapa anasema jamaa waliona sisi tunawaita vyura ndo na yeye akaamua awaite nyani na mbwa mashabiki wake. Hongera zao kwa kufanya maamuzi ya maana. Wengine huyu hapa anasema kwamba Yanga ni makamu bingwa. Mwingine huyu hapa anasema kazi nzuri uto. Huyu hapa anasema kwa hiyo kafutwa kazi, alichokuwa anashangilia jana baada ya game ni tiketi yake ya ndege kukatwa. Haya. Huyu hapa anasema fantastic Haji Manara. Mwingine anasema safi sana Yanga. Huyu hapa anasema ha ha ha. Huyu hapa anasema kwamba yani kwa kweli Yanga wanateseka sana. Natamani kaundwe kaklipu Yanga wanafunga goli then upande wa mashabiki waseme nyani wasimame nyani kushangilia, wateseke hawa hadi wapate tabu. Huyu hapa anasema kwa nini Huyu hapa anasema kikubwa sana hii Haji, hii kubwa sana Haji. Mwingine anasema ila hakuwaita Watanzania, bali alisema mashabiki wa Yanga ni manyani na wanabweka kama mambwa, msifanye jambo liwe la taifa wakati hawajasema Watanzania wote. Huyu hapa anasema umeongea kwa busara leo. Huyu hapa anasema na Watanzania tusiwe softi kwenye kesi mbaya kama hizi. Huyu inabidi tumpazie sauti mpaka kesi yake ifike FIFA na CAF, anyang'anywe na leseni ya ukocha kabisa, akaendelee kuvuta cocaine. Wadau wamefunguka kweli mbalimbali, lakini ndio hivyo tayari Luc Eymael ameweza kufukuzwa na hatunaye tena katika klabu ya Yanga. Hivyo basi Yanga tuseme msimu ujao unaanza upya kabisa. Wacha tusubiri na tuone itakuwa vipi. Hii hapa ni Dream Online TV, ninakuletea mchongo mzima wa habari hii. Naitwa Rehema Hamis kutokea hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Nikusihi tuendelea kwa karibu na sisi kwa ajili ya updates zote za kimichezo.